Yaliyopita hayaondoki bure, yalibeba mafunzo yaliyopo na yakazaa tumaini la yajayo. Wengi huanza kupenda kwa urahisi, lakini wachache hupenda neema ya kudumu ndani ya upendo. Wapo waliokutana jana wakaitana milele na leo wamebaki wageni. Wapo waliokutana kwa bahati wakaja kuachana kwa makusudi, lakini mimi, Agrey na Eliza tulikutana ili tuandike simulizi ambalo muda umeshindwa kulifuta. Umbali haukugeuka mwisho, ukawa darasa la subira. Changamoto hazikuzaa kuachana, zikazaa sababu ya kushikana kwa nguvu zaidi. Kadri siku zilivyopita ndivyo nilivyozidi kuelewa kuwa mapenzi ya kweli hayajengwi kwa maneno matamu, bali kwa mioyo inayochagua kubaki hata pale ambapo kuondoka kunakuwa rahisi sana. Eliza, nakutazama kama alfajiri inayotazama dunia baada ya usiku mrefu. Si kwa sababu hujawahi kukosea, bali kwa sababu kila dosari yako imenifundisha kuwa namna mpya kukupenda zaidi. Moyo wangu haukukuchagua kwa uzuri wa sura yako pekee, ulikuchagua kwa utulivu unaonipa wakati dunia inapokuwa na kelele nyingi. Wewe umekuwa sehemu ya dua zangu, sababu ya tabasamu langu na nguvu ya kuendelea pale miguu inapotaka kuchoka. Yaliyopita ya kuwa adhabu, yalikuwa ni maandalizi. Kila machozi tuliyofuta yalikuwa ni mbegu ya furaha tunayovuna leo. Kila siku tuliyovumilia ilijenga ukuta ambao upepo wa maneno ya watu hauwezi kutuangusha. Wengi waliona umbali, sisi tuliona kusudi. Wengi walihesabu miezi, sisi tulihesabu ahadi. Ndiyo maana upendo wetu haujachuja, kwa sababu haujengwi juu ya hisia za muda tu, bali juu ya uaminifu unaokataa kuyumba. Hakuna mwezi unaong'aa kila siku kwa ukubwa ule ule, lakini hauachi kuitwa mwezi. Hivyo hivyo mapenzi yetu, yapo masiku tulicheka sana, zipo siku tulinyamaza kwa muda. Tulijifunza kwamba anayependa kwa kweli ashindani na dunia, anashindana na nafsi yake, asimuumize mwenzie. Leo ninapolitaja jina lako Eliza, halisikiki kama herufi bali kama safari, safari yenye maumivu yaliyogeuka mafunzo, kusubiri kulikogeuka ushindani na ndoto zilizokaribia kuwa halisi. Mimi ni Agrey. Sitamani kuwa mwanaume anayekupenda kwa maneno matamu pekee. Natamani kuwa mwanaume ambaye miaka itakapopita tutatazama moyo wako na kusema, nilichagua mahala sahihi pa kupumzika na maisha yangu. Kama miti inavyoota kwa mizizi iliyojificha ardhini, ndivyo ahadi zetu zilivyokuwa bila kelele. Siku moja tutasimama mbele ya ndoto zetu, si kwa sababu tulikuwa na bahati kuliko wengine, bali kwa sababu hatukuruhusu uchovu ushinde upendo. Na wakati huo tutajua kuwa kila kusubiri kulikuwa na maana, kila majaribu yalikuwa ganzi, na kila sala tuliyoomba ilitengeneza njia kutufikisha pale tulipokusudiwa. Nakupenda sana Eliza, si kwa leo pekee, si kwa kesho pekee, bali kwa muda ambao Mungu ataujalia moyo wangu kupiga. Kama historia itaulizwa upendo ulioishi kwa uvumilivu unaonekanaje, basi iandike majina yetu mawili, Agrey na Eliza, tunaopendana sana.